Jengo hili lililoporomoka usiku wa Jumanne wiki hii na kuzua hofu ambayo imewaacha wakazi wengi wa Nairobi wakijiuliza usalama wa majengo wanayoishi ulivyo kufuatia visa kadhaa vya majumba kuporomoka. Waziri wa Ujenzi na Barabara Chris Obure alitoa ripoti ya chanzo cha mkasa huo.
It was designed and constructed in the same manner as this particular one. It's been examined by the experts, and the experts believe that the support elements are corroded because of the weather and the rain.
Waziri alisema kuwa atawasilisha bungeni mswada wa kuwasajili wanakandarasi wa majengo na pia kuwachunguza.
As at now, anybody again can start operating as a contractor, and this is one reason we have so many problems. We have contractors doing shoddy jobs, we have contractors doing all sorts of things and not adhering to any professionalism at all. So we want to control it through the establishment of a contractors registration bill.
Waziri aliongeza kuwa mkasa huo haujaathiri kwa vyovyote msingi wa jengo hilo. Tuligundua kuwa kulikuwa na wafanyikazi waliokuwa wakichapa kazi licha ya mkasa huo.
Sipata kazi ndio nipate unga.
Waziri alisema kuwa eneo hilo halitaruhusiwa wafanyikazi hadi Jumatatu. Kwingineko, waumini wa kanisa la Nairobi Chapel wamo hatarini baada ya jumba hili kuonyesha ishara ya kuzama. Aidha, waziri wa ustawi wa jiji la Nairobi Mutula Kilonzo ameonya kuwa ardhi ambamo kanisa hili limejengwa lilinyakuliwa.
This land originally belonged to the Nairobi Showground and was part of the showground. I'm informed that at some point the Ministry for Energy requested for it so that they could put up a biogas demonstration.
Waziri Obure amesema kuwa atafanya uchunguzi kuhusu madai hayo.